Madhumuni ya mkutano wetu huu wa leo ambao umeratibiwa na wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kukutana na mabalozi pamoja na wakuu wa taasisi za kimataifa, ni kuwapa taarifa kuhusu huu mchakato unaoendelea wa kazi ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Mfumo na Taasisi za Haki Jinai. Kama mnafahamu, tulianza kazi tarehe 1 Februari baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua tume tarehe 31 Januari. Kwa hiyo kwa hii miezi mitatu sasa takriban tume imehojiana na watu wengi, wananchi wengi, karibu wananchi 10,000 kwenye mikutano 25 ya hadhara. Tumetembelea wilaya 53, mikoa zaidi ya 25. Kwa hiyo tumepokea watu wengi. Kwa hiyo tumeona ni muda mwafaka pia hawa wadau wengine ambao ni nchi hizi ambazo ziko Tanzania ambao zina mashirikiano na hizi taasisi za haki jinai, na hasa pia mashirika ya Umoja Mataifa ambayo inasaidia kama UNICEF, UNDP na kadhalika, zinashirikiana na hizi taasisi za haki jinai. Basi na wao pia tuwape taarifa ya mwendelezo wa shughuli yetu. Haswa tumejikita kwenye kuwapa taarifa kuhusu madhumuni ya tume, kwa nini imeundwa, kuhusu majukumu ya tume, kuhusu methodolojia au mbinu tunazotumia tulizotumia miezi mitatu ile, mbinu gani tumetumia kukusanya takwimu, kukusanya taarifa na hatua tuliofikia, kwa sababu huko mbeleni huko inawezekana kuna maeneo labda ambao wao watataka kujumuika na hizi taasisi kwenye kushirikiana kwenye kuendeleza. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa tu ambao tumebadilishana nao mawazo, na wao kwa kusema kweli wote karibu wana shauku kubwa pia, wanasubiri nao mapendekezo, matokeo ya kazi yetu. Kwa hiyo na wao pia tuna mbia mwingine ambaye ana shauku kubwa, ana hamu pia ya kuona matokeo ya kazi ambayo tume imekabidhiwa kufanya. Tumwambia bado tunamalizia sasa hivi, tuko kwenye hatua ya kuchambua taarifa nyingi sana ambayo tumeipata, mapendekezo mengi ambayo tumeyapata, lakini yanahitaji uchambuzi, na kama tulivyosema awali, mapendekezo ya tume, hoja za tume zitatokana na takwimu na ushahidi mbalimbali na ushahidi mbalimbali ambao tume umekusanya. Na hatua ni nzuri hapa tulipofikia, lakini sasa ndio kazi imeanza. Lakini pia tumewaambia na wengi pia wamechangia kwamba tume pia itaangalia uzoefu mzuri wa nchi nyingine, tunaita best practice za nchi nyingine, kwa sababu nchi nyingine pia zimefanya maboresho ya mifumo yao ya haki jinai na maboresho ya taasisi za haki jinai. Kwa kuna vitu hapo tutajifunza, wengine wamefanikiwa, wengine hawakufanikiwa, lakini vile walivyofanikiwa basi tuone kama sisi na sisi, je, hivyo vitu vinatufaa kwa mazingira yetu? Tutajiuliza maswali magumu, lakini uamuzi ni wetu, tuchukue vitu ambavyo vinaweza kutufaa na tujifunze kwa wenzetu. Kwa kuna mambo mengi. Moja niseme tu kwa mfano, hatuna jibu. Je, tuendelee Tanzania kuwa na mfumo wa dhamana Ambao makosa nyingine yana dhamana na makosa mengine hayana dhamana. Ni swali liko mbele ya tume, watu wametoa hoja, watu wametoa mapendekezo. Matokeo bado hatujui, tunafanya uchambuzi. Swala jingine linajitokeza, watuhumiwa wengi wa makosa ya haki jinai wanapata vifungo, wanahukumiwa, wanatiwa hatiani, wanahukumiwa adhabu za kifungo cha miaka mingi, miaka 30 mpaka maisha, bila kuwa na wakili kama mtetezi. Hawajui sheria, hawajui Kiingereza wengine, lakini wako kwenye mahakama na inakwenda mpaka mahakama rufani. Sasa je, hawa wapate msaada wa sheria na wapate kwa nani? Kwa mfumo gani? Ni masuala ambayo yako mbele yetu, yameletwa, kuna watu wamependekeza, hatujui, lakini sasa tutakuwa na mwelekeo gani? Kwa hiyo mchakato ule wa kuangalia haya mambo ndio bado unaendelea. Kwa hiyo mambo mengi na nyinyi mmekuwa mashuhuda, watu wengi wamekuja mbele ya tume na wameongea na nyinyi. Kwa hiyo mambo mengi yako mbele ya tume, ndio sasa hivi tuko kwenye mchakato huo wa kuweza kuchambua. Sasa ni hatua ya uchambuzi. Nadhani tumesikia watu wengi, lakini hatufungi mlango. Kuna wengine bado tutawaita kuwahoji, kwa sababu tumesema na hizi taasisi tutakuwa tunaendelea nazo, tunaongea nazo ili wasije kushtukia mapendekezo. Hatutaki mapendekezo ya kushtusha, kwa sababu hizi taasisi ndizo zitakaotekeleza baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali yale mapendekezo, kutoa na maelekezo. Utekelezaji utakuwa ni wa taasisi na viongozi wa taasisi na kila mtu ndani ya taasisi. Kwa hiyo wao lazima wamiliki. Umilikishaji huu tunakwenda nao kwa maongezi, huku tunafanya kazi yetu. Lakini tunataka mwisho wamiliki wao mageuzi. Mageuzi sio serikali inamiliki, lakini kila taasisi imiliki, na ikimiliki uzuri kila taasisi, ikikubali kubadilika kila taasisi na watu wake na mienendo yake na fikra zake na mitazamo yake, basi nadhani tutasonga mbele.
Mheshimiwa, uchambuzi utachukua muda gani?
Uchambuzi kwa sasa tumejiwekea kama wiki nne, za kufanya uchambuzi na pia kuandaa labda rasimu ya mwanzo ya mapendekezo. Na sisi nia yetu ni kuwa na mapendekezo, tunafikiria bado mapendekezo ya aina kadhaa. Tunachambua yale labda ambayo hayana haja ya kungojea, ya papo kwa papo, ya muda mfupi, labda mapendekezo ya muda wa kati, mapendekezo ya muda mrefu yanataka utafiti zaidi, labda yanataka msaada wa teknolojia na kadhalika. Kwa hiyo kuna mapendekezo yale tutajaribu kusema haya ni muhimu yaanze, haya kidogo, haya iende haraka. Lakini kuna shauku kubwa, kuna maeneo nadhani wananchi wanataka mageuzi, kwa sababu jambo kubwa, moja katika majambo ambayo limezalisha hii tume ni imani ya watu wa Tanzania kwenye vyombo, kwenye mfumo wa haki jinai. Kwa hiyo wananchi wanataka turudishe imani. Kwa hiyo unarudisha imani kwa haya mapendekezo yetu, sisi tunatarajia labda yarudishe imani kwa haya mapendekezo ambayo tuyatoa, ili kila mwananchi aridhike na kwamba na yeye pia anapata huduma kwenye hizi taasisi hizi ambazo ni watoa huduma, kwa wananchi. Asante.